Wapenzi watazamaji wa Haswa TV, sasa hivi tunaenda kupiga stori na wazazi wangu hapa. Stori zetu za sasa hivi tutazungumza kuhusiana na mambo ya zamani kidogo. Wanieleze zamani wakina baba wakiwa wanataka kuoa, harakati zilikuwa zinakuwaje kabla ya mtu labda nimemuona binti yule pale ananifaa kwa ajili ya kuoa, unafanyaje? Karibuni.
Mimi nasema kwamba kabla ya kuoa, unapotaka kuoa unakwenda kwa baba yako. Baba, mimi nimekuja, mimi sasa nataka kuoa. Unataka kuoa mwanangu, umeshajikamilisha? Aishajikamilisha, basi nitie babu yako. Sasa baba sasa anaagiza aitiwe babu yako, bwana wewe, mjukuu wako anataka kuoa, wewe kama babu, na kashanyambia kashajikamilisha, maanake kujikamilisha kashajiandaa, labda nyumba au na mambo mengine, sawa.
Ndio.
Pale wazee wale wanakaa kwa pamoja, wanatoa go ahead kwamba huyo tayari mtafutieni nini mchumba, atafutiwe
Atafutiwe. Mm.
atafutiwe nini mchumba, sio ananichukua mimi na kwenda naye babu yangu huyu niozeshe.
Mchumba.
Atafutiwe mchumba.
Ndio.
Naondoka wazee wapi, wanakwenda labda Kirongo, kwa mzee gani Kirongo, kwa mzee fulani,
Mhm. Mm.
wanakuja bwana, wewe mimi na kijana wangu anataka kumuoa binti yako, aidha mjukuu wake au mwanao. Mzee Juma na Mzee Mohamed sasa wanaongea masuala haya. Anambia sawa, lakini mimi nimekusikia, subiri nionane nao, ujumbe wako nitakurudishia. Unarudi kama kutoka Tanga, unarudi Tanga, kaa kama siku 3 4 mpaka wiki. Huyu huku sasa uliomjia huyu, sawa, naye anaweta wale mtoto, baba wa mtoto na babu wa mtoto, pale anapatikana majibu kwamba mruhusu aje na barua. Akishapata ripoti kuwa ya kuleta barua, na wewe sasa hapo upingi, maana wewe kushasema unataka ufanyaje, uoe, lete barua.
Mhm. Uoe.
Inaandikwa barua kule kiumeni, inaletwa kikeni. Ikifika kikeni, barua inakaliwa kama inakaliwa, wanapeana taarifa, wanakaa pamoja kama watu wa kikeni wote wanakaa pamoja, karibu watu kama 7 hivi, wale nyeti nyeti, watatu wa nyeti nyeti.
Mm.
Wakishapata taarifa zile pale, wanakaa wanajibu barua, bwana wetu tumekubali, bwana wetu kumuoa mahali si kadhaa, kurudishwa barua kule.
Hapo humjui hapo wewe bibi harusi.
Wewe hujui kwa kipindi hicho, inawezekana hujui, sio inawezekana hujui kwa kipindi hicho, kwa sababu kipindi hicho sio kama sasa hivi tunachukua na huku na kwenda nyumbani niozeshe kitu yangu huyu.
Mm. Mhm.
Na ndio maana ndoa za zamani zilikuwa zinadumu, kwa sababu ilikuwa inakwenda katika njia iliyokuwa sahihi ya wazee kwa wazee. Hata nyinyi mkigongana, kwanza wazee kule, na ikiwezekana mnalazwa hapo, ndio tunasema mnalazwa hapo, unapigwa.
Mm.
Ukibainika wewe mtoto mwanamume una makosa.
Hata kama ushaoa.
Ndio zamani ipo hiyo.
Mm.
Zamani ipo, hata kama ushaoa unatandikwa hapo na wazee wako, huwezi kuwakashifu wewe.
Mhm. Mm. Mm.
Basi hali hiyo imekwenda mpaka kufikia, lakini sasa hivi ndoa hizo hakuna, na ndio maana ndoa hizo kudumu kwake kuchache.
Unaona nini sababu mpaka ndoa za sasa hivi hazipo kama zamani? Kama nyinyi mlivyokuwa mnafanya, unaenda unaoa mwanamke ambaye humjui, au mna mwanamke unaolewa mwanaume ambaye humjui, lakini pia mnadumu. Mimi naona kujuana ndio kunapelekea mkadumu kuliko kwa hamjuani. Au unaonaje?
Hapana, mzee wangu ingia kidogo.
Mm.
Mimi siko mbali sana na mzee mwenzangu, lakini naamini tu kwamba ndoa za zamani ndio zilikuwa na zinadumu kwa maana moja au mbili.
Mm. Ndio.
Maana ya kwanza kwamba utapoonekana kwamba wewe sasa hivi unatakiwa uoe au ufunge ndoa, basi wanajishauri wazazi pande zote mbili, na mtoto msikivu kwa kuwasikiliza wazazi wake, basi huwa lile ambalo analoambiwa na mzazi wao huwa anatia mkazo kwa kuliamlia maamuzi mazuri na si pengine kuishinda ndoa ambayo alifungishwa na wazazi wake.
Kuliko ni ndoa ile ambayo unaona barabarani amevaa mavazi haya, yule ndio mchumba, au kwa sababu namfahamu. Ile ni ndoa kama fake kwa sasa hivi.
Kwa mfano mimi kuna mtu ananijua vizuri na mimi namjua, tunajuana, tukisema ah, mbona Hadija amekuwa kwa namjua ni muoe, si tunajuana tayari, tushasomana tabia.
Ndio, ndio, ndio.
Lakini mtu humjui, ndio unaenda unakaa naye kwenye nyumba uanze umjue. Hapa yenyewe hamuoni kama kujuana ndio inapelekea mkadumu?
Mwanzo wa mazungumzo yangu kama umezingatia, nikwambia ndoa huwa aina mbili. Ya kwanza ile ambayo unaozeshwa na wazazi wako, ile ni ndio ndoa sahihi. Kwa sababu gani? Kwanza unatakiwa uwe na heshima kwamba wazazi wako ndio waliokukabidhi ule mke, kinyume na sasa hivi ambayo ule mke ambao unaamua wewe mwenyewe. Ni sawa kwamba wapo wengine ambao Hadija namfahamu na tabia zake nzuri, wapo wanaoishi namna hiyo, lakini nyingi, pasenti kubwa utakuta wale ambao waliozeshwa na wazazi wao ni ndoa sahihi kabisa, na ndio ndoa inayokubalika. Ndoa yoyote ile inatakiwa baba na mama wa pande zote mbili washirikiane ili kuifanikisha ndoa, kuilinda ndoa ile, kuliko ile ya kuokotana barabarani. Ipo nzuri, lakini sio sana.
Mnatushauri nini vijana wa sasa ambao wanatarajia kuingia kwenye ndoa na wengine ndio wameingia?
Tunakushaurini kwamba mtoto anapozaliwa analelewa, kufikia umri wa kusoma anasomeshwa, anapofikia kuolewa aozeshwe, sio ajiozeshe mwenyewe. Anapotokea kutaka kuoa aolewe, kama ni mazungumzo yangu, aozeshwe, aoe kama ni mazungumzo yangu ya mwanzo kwamba mtoto mwenye heshima ndio atakaposikiliza watoto, atakaposikiliza maamuzi ya wazazi wake. Kwa hiyo moja kwa moja anakwenda kwamba watoto watii amri za wazazi zile zenye mwongozo na
Kirongwe kuna kitu gani cha historia ambacho zamani kilikuwa kinapenda kufanyika? Kwa mfano tamaduni zozote za ngoma za asili.
Kirongwe kulikuwepo ngoma za asili ambazo tulishaziona. Kulikuwepo na kidatu, mkwaju, chinge na kadhalika. Na hizo mara nyingi ngoma hizo nyimbo zake zilikuwa kama za mafunzo, si zile za kupendezesha mtu kwamba labda binti fulani ndo anacheza vizuri. Nyimbo zake zilikuwa za mafundisho. Historia ya kwanza. Historia ya pili, watoto walikuwa wanalelewa na wazazi wote. Mtoto wako wewe analelewa kwangu mimi, na anapolelewa kwangu mimi, kwamba yale ambayo namueleza mimi yale mazuri na kule anaelezwa yale yale.
Salamu alaikum.
Kwa hiyo hapo lazima utapata mwongozo mzuri kwa watoto.
Na ngoma zilikuwa zinapigwa kwenye nini sana hizo, mkwaju, chinge?
Mara nyingi pale wanapomaliza mavuno au kwenye sherehe au sherehe za kitaifa huwa zilikuwa zinapigwa ngoma.
Sasa zinapigwa sasa hivi zimekuwa.
Sasa hivi zinapigwa kwa kama nini tu, si zile za asili, imekuwa kama kumbukumbu. Kwa mfano ukipiga kidatu hapa, watoto sasa hivi wote hawa unaoona hapa hawawezi kujua kidatu unachezwaje, mkwaju wa juu unachezwaje. Hiyo chinge ndio kabisa, kwa sababu ina mipigo yake na michezo yake.
Basi asanteni, niwashukuru. Asanteni sana.